Huyu amewahi kuwa mkuu wa wilaya na amewahi kuwa mbunge wa viti maalum CCM kwa miaka mitano 10, kwa miaka 10. Aliamua kuondoka CCM kuja hapa tunaye, na sasa hivi ni mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda Serengeti. Karibu sana kamanda.
Tarime Peoples. Heche hajasikia. Nataka nisikie sauti mpaka walioko kule wasikie, mpaka walioko Kenya wasikie. Haya, twende. Tarime Peoples. Silali Peoples. Wangapi wamefurahi kumpata makamu mwenyekiti wa taifa? Nyanyua mikono juu, nione mikono juu. Asiyenyanyua mkono huyo ni mchawi. Kila mmoja amchunguze mwenzake. Unakujaje mahali hapa kama hujafurahi? Makamanda Peoples. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa makamu mwenyekiti taifa, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi wetu wa Tarime na hapa Silali, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu wana Silali na wana Tarime, kama mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Tanzania kwenye kanda yetu ya Serengeti, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wanawake wenzangu wote wa kanda kukupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa kwako kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa. Sisi wanawake wa Chadema kanda ya Serengeti tumefurahishwa sana na uchaguzi huu, na kiukweli kutoka kwenye dhati ya moyo wangu naomba niwapongeze sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa maamuzi mazuri waliofanya. Kaka yetu Heche anatosha. Anatosha atoshi? Wamechagua jembe, hawajachagua jembe? Wamechagua jembe. Tukuahidi sisi wanawake wa kanda ya Serengeti, lakini wananchi wote bila kubaki mtu hata mmoja, awe wa CCM, awe wa chama chochote kile, tumuunge mkono ndugu yetu Heche, lakini tumuunge mkono Mheshimiwa Lissu ambaye kwa sasa ndiyo mwenyekiti wa chama chetu. Hapo vipi? Timu imekamilika eh? Watatuweza? Hawatuwezi. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kama nilivyotambulishwa, ndugu zangu wana Tarime, mimi nimekuwa CCM kwa muda mrefu sana, na kwa kuwa kwangu CCM nimepata fursa ya kuwa mkuu wa wilaya. Hapo vipi? Lakini nimehama. Mpo? Lakini nime nini? Sasa nyie mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Watu hapa mnalalamika maisha magumu, maisha magumu, kila kitu ni shida, lakini ikifika uchaguzi mnaenda kupanga foleni kuchagua Chama cha Mapinduzi. Safari hii mnasemaje? Hamna eh? Nitume salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba aache kutumia vyombo vya dola kulinda uchaguzi. Kama CCM inasema ni chama dume, ni chama imara, kwa nini wanatumia vyombo vya dola? Kwa nini wanatumia vyombo vya dola? Mmeona Chadema analeta vyombo vya dola kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama wasingetumia vyombo vya dola kubaka ule uchaguzi, hali ingekuwaje? Tunampa salamu yale yaliyotokea Angola, yale yaliyotokea Mozambiki, baada ya nchi zao kushirikisha vyombo vya dola kwenye chaguzi, kwenye siasa, leo hii vyama vile tawala vyote vimekufa. Makamanda Peoples. Kwa hiyo tunawapa salamu kwa sababu CCM wameamua kutumia vyombo vya dola. Huu ndio mwisho wao. Semeni bye bye CCM. Bye bye CCM. Nione mikono mpaka kule nyuma. Bye bye CCM. Tarime Peoples. Makamanda Peoples. Asanteni sana.
Peoples. Hapo vipi? Hapo vipi?
Kamanda Zakaria Obadi, katibu wa kanda Victoria. Kwa